Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa mema mengi ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuendelee tu kumsadiki Mungu. Naamini Mungu hatatuacha. Atatutetea na atatutetea kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Ni kuweka tu bidii katika kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu, mtumikie Mungu, sali na weke imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunasoma kitabu cha Tobiti sura ni ya 3 mstari wa 7 hadi wa 10. Siku hiyo hiyo katika mji wa Ekbatana huko Media, Sara binti Ragueli naye alitukanwa na mmoja wa watumishi wa kike wa baba yake. Huyu Sara alikuwa ameolewa mara 7. Lakini jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Basi huyo mtumishi wa kike akamwambia Sara, ewe muuaji wa wanaume, ona aibu. Umekwisha kuwa na wanaume 7, lakini hata mmoja wao hakukupatia mwana. Kwa nini watunyanyasa sisi? Nenda zako wafuate wanaume zako marehemu. Heri tusione hata mtoto aliyezaliwa na wewe. Sara aliposikia maneno hayo, alihuzunika sana na kutoa machozi. Akapanda gorofani akitaka kujinyonga. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga. Watu wasije wakamdharau baba yangu na kusema, ulikuwa na mtoto mmoja tu, binti ambaye ulimpenda sana, lakini alijinyonga kwa sababu ya uchungu. Jambo kama hilo litasababisha kifo cha baba yangu mzee, nami nitakuwa na hatia. Sitajiua mwenyewe. Hasha, nitamwomba Bwana achukue roho yangu, nisisikie tena matusi kama yale. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Jini Asmodeo lilimuua kila mume kabla mume huyo hajalala na Sara. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Leo tunapambana na jini Asmodeo. Jini Asmodeo likiingia katika maisha yako, likiwa katika maisha yako, kazi yake ni kuharibu, ni kuzuia, ni kuua chochote kile kizuri ambacho kinataka kuingia katika maisha yako.
Kufanya kisitendeke. Usipate baraka, usipate kazi, usipate ndoa, usipate chochote. Jini Asmodeo kazi yake ni kuzuia baraka, ni kupigana na mambo mazuri ambayo nitakana ingia katika maisha yako, kukufanya usipate chochote. Jini Asmodeo napata ameingia katika mahusiano ya watu, katika kazi za watu, miradi, masomo, kwenye kazi yako. Wakati unataka kupata tu kitu fulani, promotion ama nini, jini Asmodeo anaingia. Anaingia na kutaka kuharibu. Sio tu kutaka kuharibu, anaingia na anaharibu ili usipate. Anazuia mambo yasikamilike. Anazuia miradi isikamilike. Anazuia ulichoanzisha kisikamilike vizuri. Jini Asmodeo pia anakuletea jina mbaya, nakuletea aibu, muuaji wa wanaume. Muuaji wa wanaume. Kwa hivyo jini Asmodeo sio wa kukubali akae katika maisha yako. Lazima atoke, lazima aende, lazima tumwangamize.
Ndio maisha yetu iweze kusonga mbele. Ndio maisha yetu iweze kusonga wapi? Mbele. Asmodeo lazima tumuondoe, jini Asmodeo lazima tumuondoe katika maisha yetu. Lazima tumuondoe katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana anafanya tutukanwe, anafanya watu wakutukane, anafanya hata watu ambao wako chini yako wakutusi, kwa sababu ameingilia na kuvuruga maisha yako. Ameingilia na kuvuruga maisha yako. Jini Asmodeo. Kwenye somo tunaona kwamba jini Asmodeo alifanya Sara atukanwe. Kwa sababu gani? Sara alikuwa ameolewa mara 7. Kuolewa ni kitu kizuri. Unaolewa uingie kwenye familia, kuwe na familia yako, kizazi chenyu au chako kiendelee mbele. Kiendelee mbele. Lakini kuna kitu kilikuwa kinazuia mambo haya. Jini Asmodeo. Jini Asmodeo alipokuwa anaona tu Sara ameoleka, kabla hawajalala na huyo mwanaume, Jini Asmodeo alikuwa anaua huyo mwanaume. Inamaanisha hajaacha chochote. Sara hawezi pata mtoto tena hata kidogo. Linakatiza Mradi wa ndoa kukamilika. Sababu kwenye ndoa tunahitaji mume, tunahitaji mke, ndio mambo yaende vizuri. Mara saba jini Asmodeo lilikuwa limeinuka kukatiza mambo mazuri yatendeke katika mahusiano ya Sara na Hawa, na angalau mwanaume mmoja kwa hao wote. Kwa hivyo tunapoangalia maisha yetu, pengine kwa njia moja au nyingine, hata na sisi tunavamiwa na jini Asmodeo, kwa sababu anakatiza sisi kupata baraka, anakatiza mimi na wewe kupata mema, anakatiza sisi kupata mambo mazuri ambayo inatakana tupate. Jini Asmodeo ameingilia mahusiano ya watu. Watu watakuwa wanakuwa kwenye mahusiano from nowhere, wakati mambo yameiva wanakosana. Jini Asmodeo. Watu wanaanzisha miradi, naanzisha ujenzi, naanzisha project yoyote, Jini Asmodeo anaingilia kati kuizima hiyo project ikufe, isikamilike. Jini Asmodeo anasimama kama roho ya kutokamilisha mambo. Mambo hayakamiliki katika maisha yako.
Jini Asmodeo kwenye miradi, kwenye mahusiano, kwenye maendeleo, unatafuta sijui visa, unafanya nini, unapata jini Asmodeo, yeye ameingilia tu kati kukatisha mambo yasiende. Katisha mambo yasiende. Imagine wanaume 7 na hakuna yule ambaye ni mume wako, kwa sababu jini Asmodeo amewaua wote. Sio vizuri, sio vizuri. Mpaka Sara wakaanza kumwita ewe muuaji wa wanaume, kwa sababu huyu jini Asmodeo unapata jina la muuaji. Sio vizuri kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunasema jini Asmodeo lazima tumtoe. Mpaka Sara anatukanwa, nenda zako uwafuate wanaume zako marehemu. Jamani, ni tusi mbaya kutusi mtu marehemu wake. Kutusi mtu marehemu wake. Maneno kama haya yanaumiza, hali kama hii inaumiza. Kama mwanadamu, Sara aliposikia haya maneno alihuzunika sana na kutoa machozi. Alihuzunika sana na kutoa machozi.
Huzunika sana na kutoa machozi. Akapanda ghorofani akitaka kujinyonga. Tumsifu Yesu Kristo. Watu watakutusi, watu watakufanyia vitu vibaya. Sio kupenda kwako, ni kwa sababu ya jini Asmodeo tunaenda kumtoa. Usitafakari kujinyonga. Usitafakari kukatisha maisha yako. Ishi. Lakini alipotafakari akasema, la, sitajinyonga. Usikatize maisha yako kwa sababu ya uchungu wa maisha au huzuni ambao unapata kutokana na watu. Jua kwamba ni jini Asmodeo, lakini tutamtoa. Wewe ishi na ishi na ishi kabisa. Wewe ishi na ishi kabisa. Kwa hivyo Sara alisema, la, sitajinyonga. Usijidhuru kwa sababu ya maisha. Usijifanye chochote kwa sababu ya maisha. Changamoto ziko, lakini vumilia. Changamoto zipo, lakini vumilia. Unapovumilia, Mungu mwenyewe atakufungulia njia. Fikiria kuhusu watu ambao mnaishi nao, wazazi wako, ndugu zako, dada zako, watoto wako. Usifikirie kujidhuru hata kidogo. Sije ukaleta aibu kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenyu, kwenye kanisa, kwenye jumuiya. Tuombe siku ya leo, Mungu akatuondolee jini Asmodeo. Mungu akatuondolee jini Asmodeo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Ni asante kwamba tunapomwitisha Mungu anashuka na anatenda. Ni asante kwamba tunapomwitisha Kristo hufungua njia zetu. Mungu aendelee kutuongoza, Mungu aendelee kutulinda. Tunaitisha nguvu za Roho Mtakatifu, naitisha na damu takatifu juu ya maisha yetu na fire ya Mwenyezi Mungu. Mungu tuondolee roho ya jini ya Asmodeo, jini Asmodeo katika maisha yetu. Tunamharibu na kumuondoa jini Asmodeo katika mikono zetu, katika maisha yetu. Jini Asmodeo amekatiza mambo mengi. Jini Asmodeo Imetuvuruga kwa njia moja nyingine. Tunamharibu na kumtoa katika maisha yetu. Jini Asmodeo unaondoka katika jina takatifu la Kristo. Ondoka katika mahusiano, ondoka katika miradi, katika projects, katika masomo, katika afya za watu. Ondoka jini Asmodeo, we command you to leave in the mighty name of Jesus. Hautaendelea kukaa katika maisha yetu kutesa taifa lake Mwenyezi Mungu, kusumbua na kuharibu baraka ambazo Mungu ameweka katika mikono mwetu. Tunakukataa katika jina takatifu la Kristo. Jini Asmodeo hauna nafasi katika maisha yetu. Umetuletea aibu, umetuletea kuwaza kifo, kuwaza vitu vichafu. Tunakataa in the mighty name of Jesus. Yesu wa Ekaristi, naomba uendelee kutenda. Endelea kutenda na endelea kutenda kabisa. Njia zifunguke, tupate ushindi na tupate na mema mengi kutoka kwa tarehe ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kunena mema. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea na kutuondoa katika mikono za huyu jini Asmodeo. Liondoke kabisa. Nashusha fire kabisa. Nateketeza na kumng'oa jini Asmodeo kutoka katika maisha ya wana Padre Pio na wote ambao wanasikiliza hili somo. Njia zinafunguka, mnapata ushindi, mnapata mema na mnapata mazuri. Natangaza surprise miracles juu ya maisha yenu. Ziendelee kutendeka na kutendeka kabisa. Mungu tenda na tenda. Kumbuka watoto wako katika maisha yao yote kila siku. Wakumbuke katika mahitaji yao yote. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio endelea kutuombea. Tuombee ili jini Asmodeo aweze kuondoka katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea na pia tuombe ushindi, tuombe ulinzi ili mwanao Yesu Kristo akatuondolee jini Asmodeo katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, tuombe kabisa jini Asmodeo aondoke katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.